Wangu ni kwa wamama wajawazito, haiwezi kwenda ku affect kwa mfano kama mimba ni changa, kaenda kuvuruga ile system ya mimba, au nataka nijue hilo. Hautakiwi kuchanja ukiwa tayari uko affected na uviko 19. Sasa swali langu, watu wengi tunaenda kuchanja tukiwa hatujapima, tukiwa bado hatujaonyesha zile dalili. Je, endapo mimi nikawa nina dalili, sina dalili za uviko, lakini nina dalili lakini tayari niko affected na uviko na ninaenda kuchanja, je, haitoleta madhara? Je, serikali imeweka mkakati gani wa kufahamu kwamba huyu mtu ana corona asichanje na huyu mtu hana corona na anaweza kuchanja?
Elimu kidogo, kwa sababu naamini kabisa mambo mengi mnayafahamu, lakini pia ni kutoa ufafanuzi juu ya janga hili la corona, sababu tunaamini ni bora tuwe na elimu sahihi ili tuweze kufanya maamuzi sahihi, sababu naamini wote tunafahamu kwamba tangu ugonjwa huu umeingia tumekuwa tukipata kesi nyingi za watu kuumwa, na sasa tunapoongea katika jiji letu la Dodoma tuna wagonjwa ambao tayari wanaumwa, na niseme katika wagonjwa tulionao takriban 80% wanatumia oxygen, wanatumia mashine kupumua. Kwa hiyo tukiwa na hali kama hii, maana yake ni lazima tuchukue tahadhari zote ili tuweze kujikinga. Sasa kama tunavyofahamu, virusi hivi ni jamii ya virusi vipya ambavyo tumepata mlipuko huu hapa duniani, na hivi virusi vimekuwa vikibadilika mara kwa mara kadri hali inavyozidi kwenda. Ugonjwa tumekuwa na njia mbalimbali za maambukizi, mojawapo ni majimaji ambayo yanakuwa yanatoka katika sehemu za mwili wa binadamu, aidha mdomoni au kwa kupitia mafua, ambapo ikitoka na kuweza kumkuta mtu mwingine anaweza kupata maambukizi. Na dalili za mwanzo ambazo tulikuwa tumeziona ilikuwa sana watu wanapata hali ya kukohoa, lakini pia pamoja na maumivu ya mwili. Lakini hivi virusi kadri ambavyo vimeendelea kubadilika, tumeona dalili nyingine ambazo zinajitokeza tofauti na mwanzo, ikiwemo dalili za kuharisha, mwili kuchoka sana, homa, lakini pia pamoja na kuumwa sana kichwa muda mrefu. Na iwapo hatua za kimatibabu hazitachukuliwa haraka, basi mtu anaweza akapelekea hadi hali ya kukosa hewa na kupumua kwa shida na kuhitaji kuwekewa hewa ya oksijeni.